Napenda kuwakaribisha wananchi wa wilaya ya Kisarawe katika hospitali yetu ya wilaya kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24 ambapo tutakuwa tunaendesha zoezi la kibingwa. Kwa sasa hivi hospitali yetu tumeweza kuimarika katika huduma za kibingwa katika idara kuu tano: idara ya kina mama, watoto, mifupa, pua, koo na masikio pamoja na idara ya mionzi. Kote huko tuna madaktari bingwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 2024 tutakuwa tuna zoezi la kibingwa katika hospitali yetu hapa. Kwa tunawakaribisha, kutakuwa kuna huduma zote hizo katika idara zote hizo tano tulizozitaja, na pia gharama za matibabu zitakuwa chini. Hii itasaidia pia kuondolea usumbufu na adha ya kwenda katika hospitali nyingine kubwa za kule Dar es Salaam kama vile Muhimbili na nyinginezo. Tunapenda kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwanza madaktari wetu kwenda kusoma na wamerudi sasa hivi ambapo wanaendesha huduma hizi za kibingwa, pia kupatiwa vifaa mbalimbali ambavyo tunaweza kusaidia kutoa huduma kwa wagonjwa wetu.
Sisi idara ya mifupa tumejipanga kuona wagonjwa wote ambao wamepata mivunjiko au wamepata ulemavu kutokana na kuvunjika siku za nyuma, na vile vile tutaona wagonjwa wote ambao walihudumiwa zamani wakapona kwa vilema au wakapona vibaya. Mivunjiko ni yote ile, kama mivunjiko ya mifupa mirefu, kwa mfano mifupa ya ugoko, mifupa ya paja, mifupa ya mkono na mivunjiko yoyote.
Tutakuwa tunawaangalia watoto wote watakaofika hapa bure bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto wote, tutakuwa madaktari bingwa hapa, vipimo vipo na dawa zinapatikana kwa mtoto atakayekutana na changamoto yoyote ya kiafya. Pia katika hospitali yetu tuna huduma ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Tuna vifaa vya kutosha pamoja na madaktari tuko hapa kuwahudumia watoto wote wenye changamoto ya kuzaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo mtoto, mama yeyote mwenye changamoto anakuja hapa kujifungua, anaweza akapata huduma hiyo, akajifungua na mtoto akaweza kuhudumiwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe.
Nimegundua kwamba kuna wagonjwa wengi wanakuja ambao wengine alikuwa hajui hata shida. Shida kubwa ipo kwenye upande wa masikio ambao wengi wanakuwa na shida ya tatizo la masikio ya maambukizi, sikio la nje hasa, na wengine pia hasa kwa watoto, lakini kwa watu wazima wengi wameonekana kwamba wana hiyo tatizo la LPR, laryngeal pharyngeal reflux, shida ambayo inapelekea kwenye koo, mfumo wa chakula kunakuwa kuna gesi then inatoka inakuja kuunguza eneo la juu la koo na kupelekea sauti kukauka, na wakati mwingine kuhisi kama kuna kitu unakimeza lakini unaona huwezi kukimeza zaidi. Tunakaribisha sana kwa sababu tatizo lolote katika hali yake udogo ni rahisi kuitibu, lakini uzidi kuwa kubwa hata namna kutibu inakuwa ni shida. Kwa hiyo basi tukifika mapema tutafanya utaratibu mzuri ili uweze kupata tiba mapema na hatimaye kuondoa uwezekano wa matatizo zaidi kutokea.
Tutakuwa tunatoa huduma za mionzi kwa kupitia X-ray. X-ray tutakuwa tunafanya kwa kupiga kuanzia kichwa, uti wa mgongo, kifua na miguu na mikono. Lakini kuna special ambazo tunazofanya kwa kupitia X-ray. Tunafanya special za kupima kwamba kama mtu ana shida yote ya koo kwenye kumeza, maumivu au kwenye kifua. Kuna kitu tunatumia barium swallow na barium meal. Vile vile tunafanya kitu kinaitwa barium follow through. Lakini vile vile kuna kitu tunachokifanya, kipimo tunafanya special kwa kina mama wenye matatizo ya via vya uzazi. Tunafanya kipimo kinachoitwa HSG ambacho nacho tunakifanya vile vile.
Sisi katika kitengo chetu cha kina mama tutaangalia, tutajaribu kufanya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, tutafanya saratani ya, tutaangalia saratani ya maziwa, tutakagua yote, kama kuna shida tutajua. Vile vile wale kina mama wenye mauvimbe tutawaangalia nyanya vile vile, kama wana shida kubwa tutawapanga lini tufanye upasuaji.